Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna furaha kuwakaribisha katika mfululizo wa vipindi vya Ramadhani ambavyo lengo na makusudio ni kufahamu sheria na mwongozo wa dini ya Kiislamu katika masail yanayohusiana na asaumu. Leo tunazungumzia mmoja katika vipengee vinavyohusiana na mtu katika siku yake ambapo amefunga mchana mzima. Baada ya kufunga mchana mzima, kujizuia kula na kunywa, imefika wakati wake yeye kufungua somo yake kwa kupata ruhusa ya kula na kunywa, ambapo inaitwa al-iftar, kufungua mwadhini. Kufungua mwadhini ni kuwa jua limekuchwa na tumesikia mwadhini wa adhani ya salatu al-maghrib, na usiku umekuwa ni wenye kuingia, mchana umemalizika. Mchana unapomalizika na unapoingia usiku, hapo inakuwa saumu ya mtu imemalizika, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atimmu siyama ila al-laili, umetimia saumu yako mpaka magharibi na usiku umeingia ukavunja saumu yako. Katika kuvunja ile saumu kuna sunna tuliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sunna yenyewe ni kuwa inapendekeza mtu anapohakikisha kuwa mchana umemalizika na magharibi imeingia, wakati wa kufungua umemfikia, haifai mtu kuchelewesha kufungua mwadhini kwa makusudi. Ni jambo la makosa, ni jambo ambalo halina kheri ndani yake, kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu lfitra, watu wataendelea kuwa katika jambo la kheri ikiwa watafanya haraka kufungua mwadhini. Kwa hivyo kufungua mwadhini, na alhamdulillah leo kuna simu, kuna maredio, kuna matelevision, kuna kila aina, na vile vile timetable za kufungua mwadhini ziko tayari. Kila mmoja anayo nyumbani kwake na kila mmoja anayo kwenye simu yake. Pindi unapoona na kuangalia saa yako kuwa wakati wa mchana umemalizika na umeanza wakati wa usiku, nao ni wakati wa magharibi, na wakati wa kufungua adhani imefika, haifai mtu kuchelewesha kufungua muadhini, kwa sababu ni sunna kufanya haraka katika kufungua muadhini. Vile vile, ndugu mtazamaji, katika mambo ya sunna ya kufungulia mwadhini ni mtu kuchagua namna ya chakula atakachofungulia mwadhini wake, kwa sababu sio kila chakula na sio kila kinywaji ambacho sheria ya dini ya Kiislamu imependekeza. Kiujumla, imependekeza mtu akiwa wakati wa kufungua umefika awe ni mwenye kufungua, lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinapendekezwa kwa sababu ya mwili umekauka, kwa sababu ya glucose ya mwili imeteremka chini na sukari imeenda chini, basi sheria ya dini ya Kiislamu ikapendekeza mtu akiwa anataka kufungua mwadhini wake basi afungue kwa tende. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin, mmoja wenu ikiwa atataka kufungua mwadhini au pindi anapofungua mwadhini wake afungue ala tamrin, achukue tende yake ambayo ni tunda, sukari yake iko sawa sawa, haimdhuru hata mgonjwa wa sukari. Kwa nini? Kwa sababu ni tunda lililoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa ajili ya kuweka balance na usawa ya sukari ya mwanadamu. Akasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ikiwa unataka kufungua mwadhini wako, fungua mwadhini wako kwa kula tende moja au mbili au tatu. Hii ndio sunna, na ndio maana utaona kuwa leo katika mwezi wa Ramadhani hakuna nyumba ila kuna tende, wala hakuna msikiti ambapo watu wanafungua mwadhini ila kuna tende, wala hakuna mtu ambaye atakaa katika maisha yake katika mwezi wa Ramadhani akose tende, kwa sababu Waislamu hizi tende ambazo ni mti mtakatifu wanakuwa ni wenye kupeana hata ni bure, kwa sababu ni moja katika sadaka. Basi ndugu mtazamaji, ikiwa mtu hana tende, imetokea labda yuko barabarani au kwenye matatu au yuko katika safari, hakubeba tende au amesahau kubeba tende na wakati wa adhani umefika, ikiwa hujapata tende, utachukua soda? Hapana. Utachukua juisi? Hapana, kwa sababu hizi ni chemical, kwa sababu hizi ni mambo ambayo ukiingiza katika mwili basi ule mwili utaabsorb na utanyonya zile zilizoko katika vyakula ambavyo vina kemikali au vyakula vya kutengeneza. Ikiwa tende haikutengenezwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa umekosa tende, falyuftir ala ma'in, chukua tu maji na ufungulie mwadhini. Jihadhari kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jihadhari kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukichukua soda baridi ni hatari. Ukichukua chai au kahawa moto ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu mwili bado uko katika hali ya kutaka kunyonya na kufonza kila kitu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anza na tende. Ukikosa tende, chukua maji, fa innahu tahurun, kwa sababu maji ni tahara, kwa sababu maji yanapoingia katika mwili wa mwanadamu yanatengeneza figo, yanatengeneza ule mwili uwe unakuwa katika hali mzuri ya kiafya kuliko kuanza kufungua mwadhini na kitu chochote kisichokuwa tende au maji. Ndugu mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu ambao wanafungua mwadhini kwa haraka. Haifai na ni makosa mtu awe amesikia mwadhini na mwadhini ule ni wa adhani ya salatul maghrib, kisha baada yake yeye akae na njaa aswali magharibi bila kula tende au maji, kisha aende nyumbani aone kwamba yeye amefuata sunna kwa kuongeza wakati wa kufunga. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale watu ambao wanafanya haraka katika kufungua mwadhini wao. Hii ndio sunna aliyotufundisha Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kinyume chake ni katika mafundisho ambayo huenda ya kukuletea hatari unapokhalifu sunna, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema falyahdhar, watu wajihadhari kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma itawafikia wao adhabu kali au itawafikia wao fitna katika maisha yao na katika miili yao na katika muamala wao. Hadi kipindi kitakachofuatia kuhusu masala ya mwezi wa Ramadhani, tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.